Tuseme mwanadamu angepewa tu nafasi kidogo na Mungu, aambiwe sasa wewe hapa mahali pa oxygen na vile hao watu watakuwa ni wewe utatake the responsibility, ungekuwa wapi? Jiulize hilo swali, ungekuwa wapi? Na hata tusiende mbali, tuseme waseme sasa leo mimi kama Wilberforce waniambie sasa section ya oxygen kwa watu ni wewe utashughulika. Unajua kuna watu leo ningefinyia oxygen, ningewafinyia, fanya tu hivi, kameanguka au kamekufa, hivi kameanguka kamekufa, hivi ukinifanyia nafinya. Nikiona umejiinua sana nafinya hiyo oxygen. Nikiona unaenda kunipita nafinya hiyo oxygen. Lakini shukuru Mungu. Mungu wetu ni wa neema. Mungu wetu ni wa neema. Ni wa neema. Na alijua, na ndiposa yeye mwenyewe ako in control. Unichukie, unipende, usinipende, hakuna vile ambavyo utaninyang'anya ile oxygen ambayo niko nayo. My friend, hata ninapoongea hivi, uko na kitu cha kumwambia Mungu. Angalia sasa hivi kuna watu wako pale hospitalini, wengine wako na pesa, lakini oxygen wamelack in natural oxygen. Wengine wanaongeza oxygen kule, wengine wamekufa na ni watu maarufu, watu matajiri. Kwa hivyo tuko na kila sababu ya kumwambia Mungu ni asante, because he is the one ambaye ametuweka hai. Ni yeye ambaye ametuweka hai. Tumshukuru, tumwambie ni yeye anastahili, because angepea mwanadamu hiyo nafasi ya kwamba wewe ndio unashughulikia oxygen, wengi tungekuwa tulikufa kitambo. Wengi hata wale watu ambao wanatuchekia, wengine ni majirani, wengine ni marafiki, wanajifanya marafiki, wanajifanya majirani wema. Hawa watu ni wanafiki. And I want God to help you, akupe ile discerning spirit ya kwamba hata kama mtu anakuchekea, anakuambia nini, anakuita, oh. Jua huyu mtu. Kuna watu wako na roho mbaya na tuko karibu na wao, wengine ni majirani, wengine ni marafiki, wengine ni madugu. But what should we do? Ni kuwaombea tu, kuwaombea Mungu wafanye masarakasi zao, waongee mambo yao ya malaana, wengine watake tupata ajali, but hatutapata ng'o ng'o. The moment wanadhani tunapata, tunafanya mradi ingine. Wakifikiria sasa huyu leo atapata, tunafanya mradi ingine hadi wachoke, warudi washughulike na ya kwao. We, namaliza na swali. Kama mwanadamu angekuwa yeye ndiye anapeana hewa, ungekuwa wapi? Ungekuwa wapi? Watoto wako wangekuwa wapi? Mke wako ama mume wako angekuwa wapi? Wazazi wako wangekuwa wapi? Hatungekuwa. Kama mimi nasemanga singekuwa. Singekuwa. Yaani mwanadamu angepewa tu nafasi. Kama ni Mungu anapeana, lakini wanatafuta. Wengine hata wanaenda kwa mambo ya ushirikina. Wengine wanaongea mambo ya laana. Oh, katapata tu ajali nini. Lakini badala ya kupata ajali, afya inakuja, miradi tunafanya na maisha inaendelea. So, penda Mungu, penda Mungu. Mungu ndiye hawezi kukuangusha. Penda Mungu.